Naam, ni wasaa mwingine tena mfuatiliaji wa mada zetu kupitia WikiElimu, tunapata wasaa wa kushirikishana mambo muhimu juu ya afya. Naitwa Dr. Emmanuel Someke na hii ni WikiElimu. Kwa leo napenda nitambulishe ujio wa mada mpya kupitia WikiElimu. Mwendelezo wa mada hii utaitwa ukuaji wa sekta ya afya Tanzania. Kimsingi, tutaangalia masuala ya afya tangu kipindi cha hapo zamani na kuweka uwiano na kipindi hiki cha sasa. Na kwa namna pekee kabisa maarifa haya yatatusaidia kutambua hatua tulionayo katika ukuaji wa sekta ya afya. Nikiangazia juu ya maarifa ya zamani, hapa naangalia mambo ambayo yalikuwa yakifanyika au yaliyozoeleka kufanyika wakati huo, kama utoaji wa huduma za afya. Kwanza kabisa kwa kuangazia elimu ya watoa huduma za afya, vifaa, matibabu, gharama, vyakula na mengine ambayo yalizingatiwa wakati wa hapo zamani. Sambamba na hilo, katika upande wa maarifa ya sasa tutaangazia juu ya elimu, juu ya vifaa vilivyokuwa vikitumika, gharama za matibabu, vyakula, matibabu na mambo mengine ambayo yalikuwa na mchango katika kutoa huduma za afya. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa WikiElimu, tuna mambo mengi ya kuelimisha jamii yetu, nasi tupo pamoja katika kuhakikisha kuwa unapata elimu stahiki kwa namna iliyo rahisi ili uweze kujifunza na kuchukua maamuzi sahihi juu ya afya yako. Na sitakuwa peke yangu, nitakuwa na daktari mwingine ambaye kwa pamoja tutashirikishana na kushirikiana katika utoaji wa elimu hii. Hivyo basi kuwa tayari kujifunza katika kila hatua ambayo tutakuwa tunazipitia. Tutajadili na kuchambua hatua mbalimbali pamoja na jitihada ambazo zilishafanyika katika kukuza sekta hii ya afya hapa nchini, bila kusahau mchango wa wadau wa afya katika kuhakikisha kuwa jamii inapata elimu, huduma sahihi ya afya. Ni dhahiri kuwa kuna mambo mengi utajifunza nasi na kuweza kuyaelewa ni wapi tulipo na kuona mchango wa maendeleo ya sayansi na teknolojia katika kukuza sekta hii ya afya. Muhimu, usikose mwendelezo wa kipindi hiki, Elimika Nasi kupitia WikiElimu. Hapo awali nakumbuka nilishawahi sema kuwa afya bora ni mtaji wa maendeleo katika jamii na taifa letu. Tunapaswa kuwa waamuzi wazuri juu ya afya zetu kwa kupata huduma bora za afya toka ngazi ya kijiji mpaka jiji. Kipindi hiki kitatusaidia kutambua ukuu wa Mwafrika na fikra zake katika kukuza sekta hii ya afya. Nikushukuru kwa muda wako. Hakika utakwenda kuona ni kwa namna gani serikali na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali zilivyoshiriki kikamilifu katika kuboresha huduma hizi za afya. Usiache kujiunga nasi kupitia mitandao ya kijamii na usiache kusubscribe. Mpaka wakati mwingine tena, hii ilikuwa ni WikiElimu. Asante.